Kwa hiyo katika kategori yetu ya kwanza tuliohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Ninawaambieni bila elimu hapa tutafeli tu. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu, cameraman. Elimu. Producer, elimu, producer, elimu. Editor, elimu. Tutarukaruka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uwoya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa ambaye atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu, huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji, anabaki directors, anampa vision, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha. Kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penati. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo nayo tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda Korea itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo, jamani, michango, ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani pande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia hii balaa nyinyi, hii babu kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection, na Dr. Samia katupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule Korea, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo Watakapokuja wale mabwana, sisi tutawapokea madirekta. Wapo madirekta wa nchi hii, sio lazima hawa, wengine wapo na mnawajua, watawapokea. Na kazi hii sio kazi ya hawa tu, ni kazi ya wasanii wote wa filamu nchi hii. Wachanga, wakubwa, wote tujumuike kwa pamoja, tusimwangushe mama. Lakini la tatu, wakazungumza tena na nukuu, wakasema tunao uwezo tukafika pale, tukazunguka, tukajua nini mnataka, tuwashauri na tushauriane kwa kutengeneza vitu vyenye ubora kwa Tanzania, na ndio iwe nchi ya kwanza ya Afrika kufanya kitu chenye ubora na dunia ikatikisika. Wakati tunaendaenda mbele huko, unajua lazima ujishaue ili wale nao usiwe mnyenyekevu sana. Ukiwa mnyenyekevu sana napo utadharaulika. Tukamtambulisha msanii wetu, tukamwambia bwana tunaye Netflix kutoka huko, kafanya nayo ya majuu ya Netflix, Idrisa. Idrisa naye akasimama pale, wakashangaa. Wenzetu kila unamtajia wana Google. Aliyetupa tabu dola tu, kila likija aliji. Wakamgugo bwana Idrisa, wakaanza kujenga heshima na kutupeleka sehemu zingine ambazo hatukuzitegemea. Tanzania na wasanii wa Tanzania tuwaze kwenye Netflix, kwenye soko la kidunia, ndio anachokitaka mama. Na hilo Wema kasema hapa, Ivan kasema hapa, na wengine wanasema hapa. Katika nchi imebarikiwa kuwa na wasanii wazuri na wenye juhudi na wenye mali ni Tanzania. Na ndio maana niliwahi kusema, si kwamba nilipomuona Mheshimiwa Rais amecheza ile Royal Tour nikasema wasanii wa filamu, huu mpira wenu mkiamua kubutua nyinyi na mkiamua kucheza vizuri nyinyi. Rais wa nchi anatangaza utalii. Nikasema anyway tutasoga mbele. Tukaenda mbele zaidi pale Korea, wenzetu makampuni na mashirika makubwa, mabango yote niliyokuwa nazunguka na survey pale, maana bila Kiingereza hapa hamwezi kuelewa, na survey pale nilivyokuwa na survey pale, mabango yote ni ya wacheza sinema yao na wasanii wao wa ndani. Hapa bango la kampuni kubwa anawekwa secretary, hata mvuto halina. Sasa ni muda ufike na sisi tunaomba ili tuwe wakubwa, ili kulinda tamaduni zetu na kutangaza makampuni yetu, viwanda vyetu, watumike wasanii wetu wa ndani kufanya hivyo. Itawainua kimapato, lakini itawainua vile vile kwa umaarufu wao kuendelea kuwa mkubwa. Wakaenda mbali, wakaenda mbali sana. Amesema hapa Mona Lisa mambo ya kukagua kagua, unakagua mbona sketi, mbona wao hawana hiyo. Hawana hiyo, unamkwamisha msanii kuongeza juhudi katika hiyo kazi. Lakini nilikuwa nakumbushwa kazi ya sana, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50 movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo. Director mmoja anaajiri watu 50 movie moja. Na hiyo ni ka movie ndogo tu. Lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo. Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Yetu ya filamu tumeitengeneza vizuri. Tunataka malipo, tumekubaliana wote. Sio tunasema tuendeni wange tukiangalia nyuma hawapo. Tunataka kwenda wote kuinua mapato yetu. Na kuna muda mwingine sisi wenyewe tuna makosa. Na hapa hili nilisema hadharani. Sisi wenyewe tuna makosa. Na kutolea mfano, director mmoja ameenda ameomba kazi kwenye hizi TV zinazoonyesha movie. Kapewa pesa ya kwenda kufanya tamthilia. Katika ile pesa akipewa kwenda kufanya tamthilia, anahama Kinondoni, anahamia Mbezi. Hiyo hiyo ya tamthilia. Akitoka hapo ananunua gari. Akitoka hapo anaonyesha Ufalme Baa. Hapo hajaanza kurekodi hata sini hii. Huwezi kuiona ile hela ya moja ya vitu ambavyo ukitaka ufanikiwe usianze kujilisha wewe kwanza. Anza kuilisha ile kazi yako ionekane kubwa. Baadaye ukiinvest katika ile kazi yako ndio utaona matokeo makubwa ambayo yatapatikana na vile ulivyokuwa unakusudia vitakuja tu. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea mimi leo nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere, Nyerere, no, nyata. Nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kanuza, hi Steve.
She's coming soon.
She's coming soon. Na mwisho kabisa ninachokipenda, wakati Wema na Idrisa inchi bwana hii, Wema, Idrisa na Ilipo walikuwa wanaongea Kiingereza pale ndani pale. Wale wa Korea sifa yao moja ni kutangaza lugha yao. Ukiongea Kiingereza, mi unajua ni mtu ambaye kwanza na maki naangalia situation Waingereza wanaita. Sio kurupuke tu kuongelea Kiingereza kumbe unauzi watu. Umeona? Kwa hiyo ili nisionekane nje au nikamuuzi mtu aliyenipa dhamana ya kuwa mkuu wa msafara, lazima niangalie kwanza Wakorea wanataka nini. Nikagundua Wakorea wanaheshimu mila na desturi yao, wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo, watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilivyojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Deborah, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea.
Deborah.
Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili. Wakasema kabisa, Hajontonji dada.
감사합니다.
Swahili idada amsomida.
감사합니다.
Kamsamida. Wakatukuza Kiswahili, na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili. Na mimi nilivyokuwa naongea, yule jamaa alikuwa anazidi, yule mkuu ndo wa filamu pale Korea anafurahi kweli Kiswahili changu, anasema direct Swahili. Na hii ni iombe ili kulinda heshima ya nchi yetu, tukipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency, kujimwambafai. Mimi kwangu mnajua, mimi hamna mtu hapa ananipata kwa English, lakini from nowhere siwezi nikasubutu kuongea Kiingereza sehemu ambapo natakiwa kuitambulisha nchi yangu. Na ili ile nchi ionekane kweli tumekuja, kwanza unaweza kujimwambafai kwa brand ya nini? Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mliongea Kiingereza, baadaye nadhani tutawashtaki kwa mama. Niwaombe ndugu zangu wasanii wote, watakuja madirector hapa na wamemwahidi Mheshimiwa Rais kuja kumtembelea mama, kujua tunataka nini Tanzania, na wameahidi kufanya filamu ya pamoja. Jamani, ili Mungu atupe nini? Filamu hii hatacheza Mona Lisa peke yake. Filamu hii hatacheza Wema na wengine, hata hao waliokuwepo humu wanaweza wakacheza watano sita. Wengine lazima tuchukue huko watu wacheze nao ili tutangaze nchi yetu. Huu sio muda wa kuonyesha matabaka yetu. Huu ni muda wa kuonyesha umoja wetu.